Hata kama tutazaa hawa watoto wa ulimwengu, lakini hawa ni watoto kopi. Sina tatizo na hawa watoto wa kawaida, lakini nataka tufikiri nje ya boksi kwamba pamoja na kwamba tuna watoto hawa wa kawaida, lakini sio mwisho wa kufikiri. Wako watoto ambao ukifa alama yako itabaki. Yaani hawa watoto ukifa hata mbinguni utakuwa na uzito. Kuna watoto ambao ukifa ukiwaacha hao itakuwa bure, lakini kuna watoto ambao ukifa ukiwaacha hao hadi mbinguni unaenda kuwa mzito. Katika kitabu cha Yohana hapa, hawa watoto wa kimwili ni watoto kivuli. Yaani mtoto unakuta unapambana kuwaza juu yake, halafu thawabu kwa Mungu ni ndogo sana. Ni kweli kulea watoto wa kimwili kuna thawabu kwa Mungu, lakini thawabu yake haiwezi kulingana na thawabu ya kuwalea watoto wa kiroho. Watoto wa kiroho wana thawabu sana. Nitasoma katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza, nasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anajaribu kuongelea kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Kila tawi ndani yake ambalo linazaa hulisafisha ili lizidi kuzaa, lakini ile tawi ambalo halizai huliondoa, kwa sababu ni tawi ambalo halifai. Kwa najaribu kuangalia kwamba ikiwa tutapambana katika Kristo kuzaa watoto kwenye wokovu, kwamba maisha yako ya wokovu yatakuwa akizaa watu, watu watakuwa akimkimbilia Kristo, watakuwa akimpa maisha Yesu kwa sababu ya wokovu wako. Utashangaa tu umekuwa kiumbe mwenye heri sana kuliko mwenye watoto mapacha. Unajua, unajiona mwepesi kwa sababu hauna watoto, ni kwa sababu watoto wa kiroho hauna. Ukiwa na watoto wa kiroho unakuwa mzito kuliko wenye watoto 50 wa kimwili. Ukiwa na watoto wa kiroho, hata ukiwa tuna mtoto mmoja wa kiroho, unakuwa mzito, unakuwa na kilo kuliko mwenye watoto 100 wa kimwili. Mtoto mmoja wa kiroho ana kilo kuliko watoto 1000 wa kimwili. Ndio maana mtu yeyote ambaye ameokoa wengi, amewaleta wengi kwa Yesu, huyo mtu hata asipokuwa na mtoto wa kimwili hata mmoja, huyo mtu hajionagi kama amepungukiwa. Mtu ambaye amewaleta wengi kwa Yesu, huyo mtu hata kama hajaoa huwa haonagi upungufu wowote. Kadri unavyookoa watu wengi, ndivyo wingu la Mungu linavyokufunika na kutanda juu yako, kiasi kwamba huoni upungufu wa kitu chochote. Lakini kama kwenye wokovu hakuna ulichozaa, hakuna aliyeokoka kupitia wewe, wokovu itakuwa ni safari ndefu na mlima mrefu sana. Hawa unaowaona wana watoto mapacha, kama tu yeye hajazaa mtu yoyote kwenye wokovu, hao watoto mapacha ni hewa. Hao unaoona sio na watoto, sio wa kiume na wa kike, kama ana watoto lakini kupitia wokovu wake hajaokoa mtu yoyote, hao watoto ni hewa, hawatoshi. Na yeye mwenyewe anajiona tu kabisa, hapa sina kitu, ni maskini. Lakini mtu yoyote ambaye ameokoa watu wengi, amewaleta watu wengi kwa Kristo, huyo ndugu yangu anajisikia utoshelevu kuliko kiumbe mwingine wa aina yoyote. Kwa hiyo kuna watoto halisi na kuna watoto kopi. Hawa watoto wa kiulimwengu ni watoto kopi. Wazazi tumewekeza nguvu zetu zote katika kopi badala ya kuwekeza nguvu nyingi katika original. Hautakumbukwa kwa sababu ulizaa watoto 100 mapacha. Hautakumbukwa kwa sababu umesomesha watoto. Utakumbukwa kwa sababu uliwaokoa watu katika dhambi. Watu walikuwa wazito kwenye hii Biblia. Walikuwa wazito si kwa sababu walikuwa na watoto 50. Watu walikuwa wazito kwenye hii Biblia kwa sababu waliokoa maelfu. Tunamsoma Kristo katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi hapa, Wafilipi ngapi? Ukikuta mtu yoyote anajiona SG ni mdhaifu kwa sababu hana mume, hana mke, hana watoto, ujue huyo hana watoto wa kiroho. Lakini ukiwa na watoto wa kiroho huwezi kujiona umepungukiwa kitu. Katika Biblia anasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa Bwana akiwa mchungaji wako lazima akuchunge, akuongoze kwenda kuokoa roho zinazoangamia. Na ukishaokoa roho zinazoangamia, Ndipo unajisikia hujapungukiwa kitu. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, Wafilipi 2 mstari wa 5, anasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu amemwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Anasema kila goti lipigwe, goti la watoto mapacha, goti la wazazi wenye watoto mapacha, kila goti lipigwe kwa huyu Kristo ambaye alinyenyekea. Yaani Kristo alinyenyekea hata mauti ya msalaba ili aokoe roho zilizopotea. Kule kuokoa roho zilizopotea ndiko kumemfanya Kristo awe mkuu kuliko mwenye magari, ndiko kumemfanya Kristo awe mkuu kuliko mwenye nyumba, ndiko kumemfanya Kristo kila goti, goti la wenye nyumba lipigwe mbele zake, goti la wenye watoto mapacha lipigwe mbele zake, goti la wenye wake wenye mume lipigwe mbele zake. Anasema naye akajifanya akawa mtii hata mauti. Yaani kwa ajili tu ya lile lengo la kutaka kuokoa, akawa tayari kupoteza hata uhai wake. Kwa hiyo yeye kwa sababu aliupa uzito uzazi wa kiroho, ndio maana mpaka leo kila goti linapigwa. Ukikuta wewe wenye watoto wa kuheshimu, ujue katika Kristo hakuna ulichozaa. Ukikuta wewe wenye waume wenye wake wanakudharau, ujue katika Kristo hakuna ulichozaa. Sasa ukizaa matunda lazima uheshimike. Ukishakuwa mtu ambaye unaokoa wengi katika Mungu, wewe mbingu zinakuheshimu na dunia inapiga magoti mbele zako. Dunia inapiga magoti mbele zako. Wewe, nani alikuwa mzito kwenye hii dunia zaidi ya mtu ambaye ameokoa watu? Nani alikuwa mzito? Katika kitabu cha Danieli sitaweza kusoma, lakini anajaribu kusema, anajaribu kuongelea kwamba nikamuona mmoja mfano mwanadamu akaletwa. Nadhani tuisome hiyo ili tuweze kuelewana vizuri. Mtu wa Mungu, watu walikuwa wazito kwa sababu waliwekeza nguvu zote katika watoto wa kiroho. Waliwekeza nguvu zote katika watoto wa kiroho. Hao ndo walikuja wakawa mzito. Katika Danieli hapa, Danieli ngapi hapa? Mtu yote ukikuta mwepesi, mtu yote ukikuta mwepesi, ujue huyo hana matunda. Katika Danieli hapa sura ya 7 mstari wa 13. Danieli 7:13 anasema kwamba nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sikia wanaume hao. Anatajwa Yesu hapo. Yesu amekufa akiwa na miaka 33, hana mtoto hata mmoja. Hana mtoto hata mmoja Yesu. Lakini ndio huyo anasema, nairudia hapa, anasema naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kila kabila na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake huyo ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Lakini mtu ambaye alikuwa hana mtoto hata mmoja, ila ndo huyo ambaye wenye watoto watamtumikia, wenye watoto mapacha watamtumikia, ufalme wake hauna mwisho. Kwa sababu Yesu yeye Yeye aliwekeza nguvu zote katika watoto original, watoto wa kweli, watoto wa kweli. Ndugu yangu, nikiwa namaliza tu niseme kwamba usifadhaike kwa sababu huna watoto hawa watoto feki. Usijione umepungukiwa kitu kwa sababu hauna vitu feki vya ulimwengu huu. Hauna watoto feki, hauna vitu feki, hauna utukufu feki, hauna heshima feki ambayo inapita. Kitu chochote naposema feki, maana yake chenyewe kinapita. Feki huwa hazidumu. Heshima feki huwa hazidumu. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba wekeza tu nguvu nyingi katika kuzaa watoto wa kiroho. Hubiri injili uwezavyo, saidia watu uwezavyo, nawe utakuwa mzito sana na jina lako litakuwa jina kuu lipitalo majina ya wenye watoto, majina yenye waume. Kama tu utazaa watoto katika Kristo, utakuwa mzito kuliko kiumbe mwingine yoyote. Nikutakie tu neema nyingi ya Kristo Yesu ikufunike, na baki katika tafakari hiyo ya kufikiri watoto original na si watoto feki. Amen.